Katika shamra shamra za kuelekea kilele cha siku ya mapambano dhidi ya rushwa duniani, leo ZAECA mkoa wa Kaskazini Pemba imetia mguu katika hospitali ya wilaya Micheweni ambapo wameungana na mkuu wa wilaya Micheweni katika kufanya usafi wa hospitali hiyo. Baada ya kumaliza zoezi hilo, mkuu wa wilaya Micheweni Mheshimiwa Mgeni Khatib Yahya ametumia mkusanyiko huo kwa kuwataka viongozi kushirikiana na wananchi katika kukataa rushwa kwa vitendo. Aidha, ameiagiza ZAECA kuwawajibisha wale wote wanaotoa na kupokea rushwa kwa pamoja.
Kwa kweli hichi tunachokifanya ni kumsaidia kazi rais wetu mpendwa. Tunaona namna gani anavyokaa kwenye majukwaa akipambana na suala la rushwa, na sisi ambao ni wasaidizi wake hatuna budi naye kumsaidia kuhakikisha vitendo vya rushwa katika nchi yetu vinaondoka. Udhalilishaji nao pia unapelekea kuwa na vitendo vya rushwa. Tunaona kwamba mtu anafanyiwa udhalilishaji, mwisho wa siku anafikiwa na kutoa kiasi fulani cha pesa au kitu fulani pale, bila kusahau ama bila kujua kwamba tunachokifanya kile ni rushwa. Naomba sana ndugu zanguni, tuhakikishe tunapambana na rushwa kwa aina yoyote ile, kwa nguvu zetu zote. Nilimwambia Kamanda wa ZAECA, na hawa ambao wanajaribu kutoa rushwa pale ambapo tunawabana na wao tuwawajibishe, kwa sababu rushwa inasema artash wal murtash, au sivyo? Mtoaji rushwa na mpokeaji rushwa wote wawili wawajibishwe.
Mara baada ya kumalizika zoezi hilo la usafi, viongozi mbalimbali wa wilaya na mkoa wakiwemo vikosi vya ulinzi na usalama pamoja na maafisa wa dhamini wamesema kutokana na nguvu kubwa wanayotumia ZAECA mkoa wa Kaskazini Pemba watahakikisha zinaendana na matendo ya kutoikubali rushwa katika jamii.
Niseme kwamba sote kama wananchi tunapaswa kuungana mkono na ZAECA kwa kuwapa mashirikiano ya dhati ule wakati ambapo mtu ambaye anapokea rushwa, basi tusaidie kuweza kutoa ushahidi ambao utasababisha tuweze kuondosha swala hili. Ukinyamaza hujaisaidia serikali, lakini upaze sauti kuonyesha kwamba tunapinga rushwa kwa sababu tunahitaji kupata maendeleo mbalimbali. Manake fedha ambayo mtu anaipokea au huduma ambayo alipaswa aitoe bila ya kupokea kitu inaweza kusababisha kukosa mwingine huduma nyingine kwa wakati ambao uko sahihi. Kwa mimi
Lakini rushwa na uhujumu uchumi ni watoto pacha wanaokwenda pamoja. Ukikataa rushwa, maana yake uchumi umeunyanyua, lakini ukikubali rushwa, maana yake na uhujumu uchumi umeingia hapo. Kwa hiyo ndugu wananchi, tujue kwamba rushwa ni adui wa haki. Tukikubali rushwa, maana yake tumedidimiza maendeleo ya wananchi walio wengi. Kwa hiyo tusikubali kudidimiza maendeleo ya wananchi walio wengi kwa kukubali rushwa ndogo kwa kuwaumiza wengi.
Kwa tafsiri hii tuliyoiona hapa kwamba ndugu zetu wametuleta hapa katika tukio zima la kufanya usafi, pia tulizingatie. Maana yake nini? Kwamba hata tusipofanya huo usafi, nao ni sehemu ya rushwa.
Mimi nikiwa msimamizi wa Wizara ya Elimu nalazimika nawajibika kushirikiana na taasisi yetu ya ZAECA katika kampeni hii ya kuelimisha jamii katika swala zima la kujua athari na madhara ya rushwa na uhujumu wa uchumi katika jamii. Sote tunafahamu kwamba ukitaka uongeze umaskini, ukitaka udhoofishe maendeleo ni kuacha adui rushwa kutamba au kuenea ndani ya jamii. Na ndio maana sisi Wizara ya Elimu tunahakikisha katika mitaala yetu hasa ya sekondari kuweka taaluma hii ya dhana nzima ya madhara ya rushwa katika jamii ili kuunga mkono.
Kwa upande wake, kaimu kamanda wa ZAECA mkoa wa Kaskazini Pemba, Nasor Hassan Nasir, amesema wanaendelea kuishukuru jamii kwa mashirikiano wanayotoa katika mapambano ya rushwa.
ZAECA mkoa wa Kaskazini Pemba kwa kutumia falsafa yake ya ushirikiano na wananchi, vikosi vya ulinzi na usalama, wana mazoezi na wananchi mbalimbali, ikaamua kutumia mbinu hii sasa ya kushirikiana na wadau wote ili wawakumbushe wajibu wao kwamba mapambano dhidi ya rushwa si ya mamlaka peke yake. Kwa kutambua hilo, leo tumefurahi tukaona hapa sote tumeungana kwa lengo la kujua tuna wajibu kwanza kuvichukia vitendo vya rushwa kwa vitendo, tuichukie rushwa kwa vitendo, na huu ndio uzalendo. La pili sasa, kuwaripoti wale wote wanaohujumu uchumi na wala rushwa pindipo tukiwabaini. Lakini la tatu, tukumbushe kwamba wajibu wetu wa kuzilinda rasilimali za umma ni swala la kikatiba.
Rasilimali za umma hizi tuna wajibu wa kuzilinda na kuhoji matumizi yake na muda wa kumalizika kwake itapobidi.
Kila ifikapo tarehe 9 mwezi wa 12 kila mwaka, duniani kote huadhimishwa siku ya mapambano dhidi ya rushwa, ambapo mwaka huu maadhimisho hayo yana kauli mbiu inayosema mkataba wa Umoja wa Mataifa dhidi ya rushwa unaunganisha dunia kupambana na rushwa. Fatma Suleiman, Micheweni Digital TV.